Hapa ambapo forgiveness, it was a character of Jesus. Forgiveness was a character. Jesus had a character of forgiveness, of forgiving others. Bwana asifiwe. Amen. Tuliwachia hapo, hata kama tuliiongea tukaiongea tukaiongea, ni lazima tu catch up from there. Tuseme ya kwamba kama unataka kuwa mwokovu mzuri, lazima uwe mtu wa kusamehe. Lakini kabla sija kuambia hivyo, ningetaka tusome in the book of Luke chapter 23 verse 34. Luke 23:34. Na tutaweza kubarikiwa, tutaitafuta haraka haraka. Luke 23, mwenye ataipata haraka inasema, ama mwache tu niwasomee, wachani tu niwasomee. Inasema hivi, inasema 34, inasema vizuri sana, inasema ya kwamba then Jesus said, Father, forgive them, for they do not know what they do. And they divided his garment and cast lots. Bwana asifiwe. Nataka muone hiyo. Nataka muone ya kwamba Yesu anasema forgive them, for they don't know what they are doing. Such a language imesikika kwa Biblia mara ngapi? Forgive them for they don't know what they are doing. Imesikika kwa Biblia mara ngapi? Ni nani mwingine alisema hivyo kwa Biblia? Ni nani mwingine? Stephen. Bado Stephen alipocharazwa mawe ikakuwa kama ahil. Alipokuwa anakufa aliwaambia aje, alisema aje? Ombi lake ambalo aliomba, forgive them because they don't know what they are doing. Forgiveness character. Lazima tuwe na tabia ya kusameheana. Watu wa Mungu, lazima tuwe na tabia nini? Ya kusameheana. Huyu ndiye Kristo ambaye tumesoma in the book of Luke chapter 23 verse 34, ambapo tunasikia ya kwamba na after kufanyiwa mabaya, after kupigiliwa misumari, kutundikwa misumari pale kwa msalaba, amen, after kufikwa kofia ya miba, Bwana asifiwe, after kutolewa maguo, kutemwa mate, amen, Bwana asifiwe, na after kubeba msalaba mzito sana na akikuwa na charazwa viboko, Biblia inasema ya kwamba alicharazwa viboko ngapi? Ilikuwa 30, 39. Now the conclusion was forgive them, wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Hiyo inatufunza nini jameni, watu wa Mungu? Hiyo inatufunza nini? Tuwe watu wa kusamehe, tuwe watu wa kusamehe. Kitu kingine inatufunza ni ya kwamba hatusamehei wale watu wazuri kwetu, tunasamehea wale watu ambao wanatudhuru. Si hiyo ni kweli? Bwana asifiwe. Wale watu waliturushia mawe, are we together? Wale watu walitutema mate, wale watu wanatunenanga, wale watu wanatuchukia. Biblia inasema ya kwamba learn how to forgive them. Are we together, watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Learn how to forgive them. Na niliwaambia Sunday iliyopita ya kwamba forgiveness, unaweza fikiria ya kwamba forgiveness inasaidianga the only mtu mwenye anasamehewa. Sababu ambayo inafanyanga Biblia ipendekeze sana tusameheane ni kwa sababu once you forgive, you are the first beneficiary. Wewe ndio unakuanga wa kwanza kubahatika. Bwana asifiwe. Na unaweza ukaniuliza, nitabahatika namna gani na nimemsamehe? Hapana, let me tell you, once you forgive, you get relieved. Unakuanga relieved. Hiyo Kiswahili sijui nitaitamka aje. Unakuanga uhuru, unakuanga umekuwa free. Bwana asifiwe. Yes. Kitu ingine ya pili ni ya kwamba once you forgive, Unajiepua kutokana na magonjwa uanga inaambatana na kutosamehe. Sunday niliwaambia magonjwa kama ine ambayo niliwaambia inapelekananga na kutosamehe. Moja yake tulisema ni gani? Ugonjwa wa high blood pressure. Bwana asifiwe. Okay, high blood pressure inaletangwa na mambo mingi, na kati ya hayo mambo mingi inaweza letwa bado na kutosamehe. Ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari inaweza likaletwa na mambo mingi bado ikiwamo kutosamehe. Are we together? Bwana asifiwe. Kuharibika kwa sura, ukoragwo wi mucong'i. Gucong'iha no kurehwo ni kwaga kuohera. Kuwa mtu wa sura mbaya. Kutosamehe kunaweza kuleta sura mbaya katika maishani mwako. Uwe tu ulizaliwe kuwa mrembo ukiwa handsome, lakini kwa sababu ya kutosamehe ukue ya kwamba you are very ugly. Bwana asifiwe. Unakuwa ya kwamba wewe you are very very ugly. Ama hujawahi ona mtu ameishi kukujana uso, hajawahi kuwa na uso ya smiling face, kila wakati anakaa kupiga mtu gumi. Hata ukimkaribia ya kwamba unaona huyu akinyagwo make mahora. Bwana asifiwe. Yani mpaka hujawahi kukutana na mtu kama huyo? Yani hata wakati umemtendea mema bado uso umekujana. Huyo mtu hata kuna some wrinkles zilikuja kwa uso yake kwa sababu ya kufanya uso yake isi kukujana. Ni kwa sababu ya roho, sio uso shida, ni roho. Roho ndio inatokelezea kwa uso. Kwa sababu kile kiko rohoni ndicho huonekana nje kupitia uso na kupitia ulimi. Bwana asifiwe. So kutosamehe kunaweza kukufanya uwe very ugly. Wale watu ambao hubeba hapa uso wanaweza kuwa very ugly very quickly. Bwana asifiwe. Yes, na tulisema ya kwamba kutosamehe kunaweza leta kifo cha mapema. Kifo cha mapema. Premature death. Wale watu wasiosamehe wanaweza kukufa kifo cha mapema. Bwana asifiwe. Na nikawapatia mfano Sunday. Nikawaambia kuna magari ambazo zinabebanga michanga na hata serikali ilikataa. Hiyo gari ilikuwa inabeba mpaka kule juu. Hata nilikuwa na hako kapicha hapa. Kama kungekuwa na wifi tungewekewa pale. Muone vile hizo gari hubeba zikitoka mtoni. Unajua saa zingine mkiletewa mchanga mnaonanga mumeletewa nusu, lakini hiyo gari saa zingine huanga imebeba like times 3 ya kile unaletea yangu. Na hiyo gari ikibeba hivyo inachukuanga only 3 years inaisha. Inaisha kwa sababu ya kubeba kupita kipimo. Na hivyo ndivyo kuko, ukibebanisha sana your life span inafupishwa. Inafupishwa. Bwana asifiwe. Binadamu ako na capacity yenye anafaa kubeba, na ikizidi hapo unajiumiza. Bwana asifiwe. Ukizidi hapo unajimaliza. Are we together? So avoid kubeba hiyo excess weight. Are we together? Bwana asifiwe. Ndiposa Biblia inasemanga ya kwamba do not be anxious. Ni hivyo, msijisumbue. Bwana asifiwe. Vile kutakavyo kuwa. Biblia ime prohibit ya kwamba usijisumbue, usijisumbue, kwa sababu Biblia inajua ya kwamba kuna the capacity unafaa kubeba. Ukijisumbua zaidi utajiletea shida. So forgiveness ina benefit wewe ambao una forgive. Kusamehe kunasaidia mwenye anaye sameheana. Sana sana hata sio mtu mwenye wa kusamehewa. Sana sana ni yule mtu ambaye anayesameheana. Bwana asifiwe. Amen. So kutosameheana ni kubeba. You carry excess weight. Ibu waweke chini utembee. Waweke chini ufanye nini? Utembee. Na mtu mmoja jana aliniuliza, Sasa nikibeba watu na mtu akiwa ni wa tabia hii sitambadilisha. Kama unanibeba kwa sababu ya matamshi yangu mabaya, sasa hautanibadilisha. Itabidi ukuje na mbinu ya vile tunaweza kalishana. Na let me tell you, leo utakosa kusamehe mtu kwa sababu ya vile anaongeaga. Kesho ukute mwingine anakukwaza kwa vile anatendanga. Amen. Yes. Na haya tena huyo mbebe. Kesho ingine ukute mtu ambaye haajibiki, mkiambiana kitu hafanyi, tena na yeye akukwaze, umubebe. Jameni, kwani uko na capacity? Kwani uko na capacity kubwa aje ya kubeba watu? Amen. Understand watu, understand people so that you may be able to live with them. Hello. Bwana asifiwe. Na leo nitakuja niwaambie, kuna kakitu nitawaambia, the reason why tunabebananga. The reason why tunabebananga kwa roho. Nitakuja niwaambie tukisoma soma, pengine ukiona nimesahau mnikumbushe. Hebu tuwekewe Matthew 18:21 to 24. Amen. Hebu niwekee verse 20 to 22. Matthew 18:20 to 22. Tusikie vile inasema. Matthew 18:20 to 22. Thank you. Hata unaharakisha vizuri sana. Nisaidieni kuisoma. Amen. For where two or three gathered in my name, there I am with them. 21. Then Peter came to Jesus and asked, Lord, how many times shall I forgive my brother or sister who sinned against me? Up to 7 times. 22. Jesus answered, I tell you, not 7 times, but 77 times, but 77 times. Si mtu uchukua kalamu na karatasi, watu wa hesabu. Chukua tuone mtu unafaa kusamehea mtu mmoja, sio mtu mmoja unafaa kumsamehe mara ngapi? Mtu mmoja 77 times. Bwana asifiwe. 77 imepatiana hiyo hesabu vizuri? Imeipatiana vizuri? 70 iko sawa kweli? Bwana asifiwe. 77, 70 times 7. Bwana asifiwe. 70 times 7. Hebu weka na Kiswahili. Weka na Kiswahili ili tuchukue hiyo hesabu vizuri. Tuone jinsi ya kusameheana. Amen. Haya, wacheni tuwekewe na Kiswahili ili muone jinsi ya kusameheana. Haleluya. Haya, tusome sisi wote, one to go. Yesu akawaambia, sikuwaambia hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa hivyo ni 70 times 7. How much? 490. That is per day. Hebu weka that 20, 23. Hebu weka 23, verse 23. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliye. Haya, hiyo tuache sasa. Bwana asifiwe. Sasa hebu nikuulize, tangu mnijue, usawahi nisamehe kuwa taya hiyo? Usawahi nisamehe kuwa taya hiyo? Ate ndio. Saa zingine beti tunakuanga pamoja. Unajua saa zingine unapojibu tunafaa kupelekana, si ndio? Usawahi nisamehe, usawahi samehe rafiki yako kuwa taya hiyo. Bwana asifiwe. 70 times 7. Ni kale tu kamoja alikukosea, ndio kakamekufanya unune. Kuna Kiswahili kama hiyo? Ndio imekufanya unune for 3 years. Hako tu kamoja tu alikukoseanga.
Na umekaweka kwa record, hako tu kamoja. Ati hako tu kamoja ndio kalikufanya ubomoe boma. Hako tu kudige ikara. Hako tu kamoja. Hako tu kamoja ndio kalifanya msiongeleshane na neighbor. Hako tu kamoja. Kamoja sio tuwili, kamoja. Hako tu kamoja ndio kalifanya mtokanwe na madhainiru ama fadhainiru. Na ukasema ya kwamba mimi kaka kako wakati kamutumuka hii yangu hitawahi mfungukia. Sijui kama hiyo Kiswahili ni mzuri. Bwana asifiwe. Hata si kuna wengine wanatokanga kanisani kwa sababu wameambiwa tu matoleo. Matoleo tu. Matoleo tu. Na anasema ya kwamba hiyo kanisa ucio ndikautonya. Sitawahi ingia hiyo kanisa tena. Hata hakumbuki yale mazuri alifanyiwa na kanisa. Kwa sababu ya hiyo tu moja anasema ya kwamba nimetoka na nimeenda. Bwana asifiwe. Kama mmoja aliniataka kwa hii kanisa tu, sio lingine, hii tu, ati kwa sababu ya matoleo. Nikasema gai, hata hakumbuki hiyo ingine mzuri. Bwana asifiwe. So ninataka muelewe ya kwamba ni 70 times 7. Are we together? Bwana asifiwe. So ninataka muelewe ya kwamba forgiveness ni kasafari. Ni nini? Ni kasafari. Sio kitu ya kurusha tu mikono hivi poa, lakini bado unafaa kujua ya kwamba forgiveness kuna kitu inahitaji what we call patience. I mean, ili unisamehe haufai kunitupia mikono kwa sababu ya hiyo kitu moja tu. Kwanza kaa na mimi kidogo. Na unapokosa kunisamehe bado unafaa kuchukua calculator. Useme ya kwamba kwa sababu huyu amenifanyia hii leo, kuna siku alinifanyia mazuri. Then ufanye si mahesabu ya balancing. Useme ya kwamba amenifanyia mazuri 7 na amenikosea mawili tu. Kwa sababu hii balancing inaonekana bado ni mzuri huyu mtu. Bwana asifiwe. Bado ni mzuri. Si hiyo ni sawa? Juzi kuna watu wamekuja kwa ofisi yangu tukesi mambo ya kijamii. Na kwa sababu hamuwajui, wacha tu niseme. Walipokuja mama akare, unajua mama wanajua kuweka mambo. Kama kuna watu wako na a good record of evils, ni wamama wako na a very good record of evils. Huyo hata anaweza kukuambia ilikuwa ni tarehe 2 saa 1 1998 na kulikuwa mchana. They know how they know. Bwana asifiwe. Kama mimi saa hii ukaniuliza Trevor alizaliwa lini? Hata juzi ameniuliza. By the way, mama, daddy nilizaliwa siku gani? Nikamwambia hata mimi sijui. Hata mimi sijui. Sijui. Hata kuna wakati huwaga ninasahau ako class gapi. Ukiniuliza Trevor ako grade, naanzaga kusema sijui ni 5 hapo 4. Kwa sababu sisi memory yetu saa zingine haikuangi, hatunaga big record ya kuweka mambo. Lakini wa mama mko na GB yenu ni kubwa sana. Bwana asifiwe. Sasa yule mama akakuja akaniambia, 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 akaniambia kama mzee amenyamaza. Na sasa nikamuuliza, kabla sijapatia mzee na yeye aongee, umenipatia mabaya, hebu nipatie mazuri mawili. Si mumekaa na yeye more than 20 years. Sasa nipatie mazuri mawili, kwa sababu umenipatia nikaandika, nikaandika mpaka vidole sikachoka. Na umeniambia tu mabaya. Sasa nikamwambia, sasa nimefungua another page, unipatie mazuri. Bwana asifiwe. Sasa akaniambia, hey, kwa mazuri, akanyamaza kama dakika kama 2. Kwa sababu mazuri haikumbukagwi, mabaya ndio hukumbukwa. Unajua alinipatia mazuri mangapi? 1.5. Aliniambia uzuri yake ni ya kwamba hafanyangi tupate njaa. Hiyo ni moja aliniambia. Ingine ya pili akaniambia na kidogo kidogo tu anatupelekanga out kidogo kidogo. Sasa hiyo haikujaa moja, hiyo ni nusu. Kidogo kidogo anatupelekaga nini? Anatupelekaga out. Kwa hivyo mazuri ni moja na ni nusu. Mabaya ilikuwa imejaa peji kama 3. Mabaya.
Nikasema, na mumeishi na huyu mtu miaka 20 akiwa na mabaya hii yote. Hapo ndio nilikuja kujua, nikamwambia tukafanya hii hesabu, mabaya ya peji 3 na mazuri 1.5, the hesabu itatuambia muachane. Nikamuuliza, are you ready kumwacha? Akaniambia, lakini hataki. Nikajua mazuri ni mengi kuliko mabaya, ni vile mabaya hukumbukwa zaidi ya mazuri. Sasa kabla useme pastor wako ni mbaya, kabla unipige, hebu kumbuka mazuri yangu. Bwana asifiwe. Kabla unipige, kwanza kumbuka mazuri yangu. Na saa zingine usiwe tu unafungua rekodi ya mabaya, hata rekodi ya mazuri unakumbuka kuifungua. Are we together? Bwana asifiwe. Usiwe tu unakumbuka tu mabaya, kumbuka hata mazuri. Hallelujah. Na Biblia inasema ya kwamba samehe mara 70 mara 7. Na sasa nikuulize, kwani Mungu anapenda yule wa kusamehewa aje kukuliko? Kwani Mungu anampenda aje? Yaani the offender anapendwa kuliko ule ambaye ni offended? Hapana, ni wewe unapendwa. Ni wewe unafanya nini? Ni wewe unapendwa. Kwa sababu nimewaambia once you forgive uko na benefit ambazo tumesema. Are we together? Bwana asifiwe. Na moja yake ya kusamehea, one benefit of forgiving ni gani? Nimewaambia kama ine. Niambieni moja yake ni gani? Ni kutokufa kifo cha mapema. Ingine ni kuharibika kwa sura. Yes, ulizaliwa ukiwa mrembo, lakini kwa sababu ya umebeba mavitu kwa roho, sura iliharibika. Amen. Ingine ni kugojeka ugonjwa wa sukari. Samehe mara 70 mara 7. That is per day. Bwana asifiwe. So forgive. Na ingine, once you forgive, ni ya kwamba unamuiga nani? Unamuiga Yesu. Because it was the characteristics of Jesus to forgive. Kwani huanga hamsamehi? Unajua nikiwaangalia hivi kuna vile nimeona usawahi uma kitu. Bwana asifiwe. Unajua kuna vile ukiuma chumvi unaihisi na hapa kwa ulimi, hapa mbele. Ukiuma sukari unaihisi na katikati ya ulimi. Ukiuma ndimu unaihisi na huku kando kando. Bwana asifiwe. Sasa ninaona kama mmeuma ndimu, kwa sababu naona kama mmekaa hivi. Yaani kwanza uhisi hiyo. But let me tell you, it doesn't matter how bitter it is, but you have to swallow it. To swallow it. Bwana asifiwe. Lazima uimeze. Hiyo ni yetu. Kama tunataka kumuiga Yesu, lazima to develop the characteristic ya kuforgive one another. Bwana asifiwe. Wacheni niwaongeze another benefit ya forgiveness. Wacheni niwaongeze. Once you forgive, Bwana asifiwe, you are able to keep your friend. You are able to keep your friend. Kama wewe ni mtu wa kusamehe, wewe ni mtu wa kuweka marafiki. Na kama wewe sio mtu wa kusamehe, wewe sio mtu wa kuweka marafiki. Sijui kama ushawahi notice ya kwamba kuna watu ambao wako na a lot of friends. Amen. Na kuna watu ambao hawananga friends. Sio ati hawananga, ni vile hana mbinu ya kuweka rafiki. And let me tell you, kama wewe ni mtu wa kutupatupa marafiki, uko na shida. Na kuna waokofu wanasemanga ya kwamba ino menyaga niĩ ndirĩ arata. Ino menyaga niĩ ndirĩ arata. Let me tell you, that is not a plus. It is disadvantage. Kutokuwa na marafiki ni disadvantage. Bwana asifiwe. Jana juzi Thursday nilienda mazishi mahali, na nikaenda mazishi yenye ilijaa watu. Na yule mzee hakujulikana sana, lakini alizaa watoto wenye walijua kutengeneza urafiki. Kule walienda kuajiriwa.
Walijua kutengeneza marafiki. Sasa niliona vile kulikuwa na jam, watu wakienda kurusha mchanga kwa kaburi. Nikasema this is the sweetness of having friends. Na kuna mwingine akaagi na marafiki not more than 2 weeks, umemuonea makosa, amekukwaza na mumetokanwa. One of the advantage ya forgiveness is that you keep that friendship. You keep that friendship. Yule mtu ambaye sio wa kusamehe ni mtu ambaye hajui kuweka urafiki. Kwa sababu kila wakati unasemanga ya kwamba tigana ucio ni mundu wa mukanye, kwanja thikũ ici nĩ irumi, mukanye, ati ni wa mukanye munene. Unajua siku hizi hatusemi ati ni wa kuongea sana, tunasema we ni wa mukanye munene. Bwana asifiwe. Si, mukanye si ni ile ya kuku, ile mdomo ya kuku inaitangwa aje? Beak. Beak. Beak si ni kalamu? Ni hiyo mdomo. Bwana asifiwe. Sasa hebu tuache hiyo. Kama unataka kuwa mtu wa kuweka marafiki, kuwa mtu wa kusameheana, na Mungu atakubariki. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. So wacha nisome another one verse, and alafu tena tutaweza kuenda kwa ingine. Are we together? Bwana asifiwe. Ambia mwenzako tunaongeleshwa kuhusu kusameheana. Unajua kuna wakati nilifanya hesabu ya 1 plus 1 one day. Nikaona kuna mtu ambaye huanga tukikaa na yeye tunakaa mwezi mmoja tunakosana for 3 months or more than 3 months. Lakini for that 1 month ambaye hatujakosana, ninaonanga a lot of benefits, a lot of benefits. So siku moja akanikosea kitu kubwa, akanifanyia kitendo kubwa, na nikasikia ya kwamba huyu mtu hata nitadelete namba yake na niiblock na sitawahi muongelesha. Lakini nilipokaa peke yangu nikarealize ya kwamba hiyo 1 month ambaye hatukuwa tumekosana alinipatia kazi ya more than 2 million. Na tukakosana 6 months, nikaona hakuna kitu nimefuna kwake. Nika come up with a strategy ya reconciliation. Kwa sababu katika chuki sijafuna, na katika friendship nilifuna. Nikasema ni heri nikae na yeye akinikwaza, kwa sababu wakati wa urafiki nilifuna, lakini wakati wa chuki niko mikono mtupu. Wacheni niwaambie kitu, this is a wisdom. In the midst of enmity, nothing good you will harvest. Wakati ambapo tumechukiana na wewe, usitarajie kitu kizuri kwangu. Wakati ambapo tuko na chuki na wewe, nisitarajie kufuna kitu kizuri kwako. Huu muti unaitagwa chuki hauna matunda tamu. Hata kama utafuna hiyo tunda ukule katika mti unayeitwa chuki, don't expect that fruit to be sweet. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu ambaye ulitupa kwa kutosamehe, na tangu utupe hao marafiki, destiny yako ilijaa giza. Bwana asifiwe. Kwa sababu destiny, kuna watu wanaitangwa destiny connectors, wanaokuelekeza katika hatima yako. Sasa wewe ulitupa your destiny connector, nayo njia yako ya hatima ikajaa giza, just because you didn't forgive. Kuna watu wa muhimu ambao ulitupa. Watu wa muhimu pengine ni wao walikuwa wamekubebea baraka, lakini kwa sababu walikunena ukawatupa, na ni wao walikuwa wakuelekeze katika hatima yako. Leo hii ebu enda ujinenee, ebu enda uweke hiyo ego chini, hiyo kiburi uweke chini, na useme kuma umuthi nĩndĩraragĩria nyina wa Kamau.
Kuma ũmũthĩ nĩ ndĩrĩaragĩria my mother in law. Kutoka leo nitakuwa namzungumzia my mother in law. Kutoka leo nitakuwa namzungumzia my neighbor. Kwa sababu pengine huyo neighbor, na hii mambo ya neighbor nitakuja kuizungumza one day, kwa sababu watu wako na chuki sana na neighbors zao. Neighbors zao kule wako na chuki mingi sana. And let me tell you, before upigie baba yako simu, ndugu yako simu, dada yako simu, wakati ambapo umepatwa na mabaya, huyo neighbor ndiye atakuwa ameshughulika kabla ya watu wenu kufika. Bwana asifiwe. Yes, Setani alijua umuhimu wa neighbors. Hapo akasema, na nyinyi neighbors hamutawahi furahia ushirika. Akaweka enmity. Na wewe hiyo enmity iliwekwa miaka 10 iliyoisha, mpaka leo iko. Na unajua ile enmity iliwekwa na Setani ni gani? Neighbor alienda akanunua kaguo kazuri kaliyekuwa kwa fashion, akakanyanga marefu marefu. Na wewe haukupata kale kanguo, ulikaa mwaka mmoja bila kale kaguo, ukapigwa na roho ya wivu, ukasema na ni ahoya ngoma githio ndigua niwe warĩire mwarĩ, ukaingiwa na mapepo, yani kwa sababu ya wivu tu, miaka 10 hamujawahi ongeleshana na huyo mtu. Mimi niko na rafiki yangu, wakati nilinunua gari yangu ya pili, aliponiona naye mpaka leo hajawahi niongelesha. More than 18 years down the line hajawahi niongelesha. Bwana asifiwe. Mpaka juzi nimemuona nikasema, Mungu si ubariki huyu mzee na gari ili tumkoboe kwa wivu. Naye nikakumbuka wenye wivu hawabarikiagwi. Bwana asifiwe. Hawabarikiagwi. Kama wewe uko na shida ya wivu, basi wivu yako ni kama ombi kwangu. The more unasikia wivu kwa sababu nimebarikiwa, hiyo wivu Mungu anaibadilishanga kama ombi. Bwana asifiwe. So hebu tuache hivi vituko vituko, na kama tunataka kumuonyeshana Mungu katika maeneo, lazima tu develop character ya forgiving our neighbors. Bwana asifiwe. Yes, that is the truth and that is a pure gospel. Bwana asifiwe. So wachani nisome hii ingine alafu tena nipite na Mungu atatubariki. Ephesians 4 verse 30, 32. Kabla hujaniwekea hiyo Dan, niwekee Luke chapter 17 verse 3. Luke 17 verse 3 and 4. Wacheni tusome bado hiyo. Hiyo bado ni ya muhimu. Amen. Luke 17 verse 3. Na leo Dan. Verse 3 tusome sisi wote. One to go. So watch yourself. If your brother and sister sin against you, rebuke them, and if they repent, forgive them. Hapo tu, ngoja kidogo kwanza nisisome hiyo ingine. Hebu tu tuanze. Hebu ukitaka kusoma maandiko vizuri, kuna mtu aliniambia ukitaka kujua mtu atakula, jua vile ameanza hiyo sahani. Jua vile ameianza. Ukiona mtu amechukua kijiko na ameanza chakula katikati, kama ni ugali ameanza kudunga pale katikati, jua huyo ni kuchafua na chafua hiyo chakula. Hakuna kukula atakula. Mtu anajulikananga atakula vile ameona amepanga hiyo sio sahani. Kama Wajaluo, kuna Mjaluo ndani ya nyumba, Ochieng, wewe ni mmoja. Ukitaka kujua Ochieng atakula ugali, amen. Bwana asifiwe. Ni nani mwingine aliniambia yeye anatakanga ugali? Ukitaka kujua atakula ugali ni vile anaiumanga. Unajua Wajaluo hawaiumangi vile tunaiumanga hivi, alafu tena tunaanza kuifanya hivi. Mjaluo anaiumanga na kipanga, upanga. Ha! Hii yote uko na huku ni yake. Hiyo msiipangie. Hiyo msifanye nini? Msiipangie. Na then akishika anaishikanga hivi, sasa anailete hivi. From there ni kuipanga sasa. Vile itakavyo teremka. Anaifinya finya. Hapo ndio unajuanga huyu mtu atakula hii kitu. Na wewe ukitaka kujua ya kwamba wewe ni utasoma maandiko, understand the language of the Bible. Bwana asifiwe. Understand the language. Understand the what we call the phrase, vile imepangwa.
Bwana asifiwe. Nao Biblia inasema hapa verse 3, tuisome pole pole, bit by bit. Inasema hivi, so watch yourself. Hiyo kuwatch sio kujiangalia, sio kuenda kwa kioo. Bwana asifiwe. Sio kuenda kwa kioo. Hii watch inamaanisha be careful. Be careful. Bwana asifiwe. Be careful. Kujichunguza. Bwana asifiwe. Then hapo chini inasema if your brother or sister sinned against you, rebuke them. Hapo ndipo nilikuwa nimewaambia. Sasa nitawaambia the reason why tunabebananga. Leo nitakuambia the word rebuke iko na majina mengi sana ambayo inafanana. Ambayo inafanya nini? Ambayo inafanana. One, the word rebuke inamaanisha mrekebishe. Mfanye nini? Mrekebishe. Na sasa nikuulize, kuja my son here, kuja tuhubiri na wewe. Wakati ambapo huyu amenifanyia kitu, kitu ya kwanza amenifanyia na ameanza kuenda, si ndio? Anza kutembea. Na wakati ambapo ameanza kutembea, nafaa Biblia imenipatia majukumu ya Biblia, usiende. Biblia imenipatia majukumu. Wakati ambapo umefanyiwa kakitu na mtu, wengine sisi tuko na ile tabia ya ni ajikirio ũguo ngĩkira. Mimi alinifanya hivyo nikafanya nini? Nikanyamaza. Let me tell you, hiyo kunyamaza ni kama kubeba, ni kama kumeza what we call the atomic bomb. Atomic bomb. Usawahi ona zile baruti zile zinapigaga mawe vile huanga zinawekwa. Si ni kamchere tu inawekagwa ndani. Alafu tena moto inawekwa ndani. Alafu tena shimo inafunikwa. Alafu tena mwenye kufanya hivyo anakimbia ili ikilipuka asiwe karibu. Wakati ambapo wewe umefanyiwa kitendo na mtu na umenyamaza, ni kama mchele ile ya kulipua imewekwa ndani yako na mwenye kuweka ameondoka, ili ukilipuka ulipuke peke yako. So ili uondoe hiyo maripushi isilipuke, Biblia imesema ya kwamba ukifanyiwa kitendo na mtu usimuache. Biblia imesema ya kwamba rebuke him, rebuke her, mkute. Kitu ya kwanza mrekebishe. Si amekufanyia na ameanza kuenda. Sasa anza kuenda. Biblia imesema ni mkute. Na kuna mahali nimesikia umenikera. Wakati ambapo ninamwambia hivyo, ingenilipukia mimi, angeniwacha ingenilipukia. Lakini wakati ambapo ninamwambia ile maripushi ilikuwa ilipuke ndani yangu, nina relief kwake. Na yeye ananiambia mimi sikumaanisha hivyo, ni wewe haukunielewa. By the way, hata nikisema hivyo, nilisema hivyo kwa sababu kuna mtu fulani wa fulani nilikuwa ninataka aelewe. Kwa hivyo sio wewe. So una sawa sawa sawa. Thank you. Sasa unaona wakati ambapo umesema sawa ni kumaanisha ile bomu ilikuwa ilipuke imekuwa relieved. Bwana asifiwe. Sijui hawa maaskari ambao wana inaitangwa aje? Kufanya bomu isilipuke wanaitangwa aje? Kuna ule askari ambao amespecialize akipata bomb iko set kulipuka, ako pale kuiunset, kuifanya isilipuke. Na wewe kuwa kama huyo askari. Ile kitu ilikuwa imewekwa ikulipue, come up with a strategy ya kui-unset ili isikulipukie. Bwana asifiwe. Na one way, ili uache kuishi na hiyo hasira, ili uache kuishi na hiyo fitina, ili uache kuishi na hiyo enmity, uadui. Hiyo uadui haigekaa miaka 3, ni wewe ulifanya ikae miaka 3. Kwa sababu ulifanyiwa ukanyamaza. Na ningiona mundu wa kiundu ta kiu, Ati ndekire kaundu kana ngiaria ama nilifanya kitu ama nikaongea hapa ukaninyamazia na haukukuja kuniambia. Sasa njugaga nĩ haku mwande. Amen. Ndaigua thikũ ici kwĩna language ĩrerwo ciania ũkame. Cieka atĩa? Ciania ũkame. Ngũgĩgwĩka atĩa? Itakimenyire, sikujua ni nini uliniondokea. Sasa ni wewe umebeba. Mimi hii ni kuli, sasa ni wewe inakukura. Bwana asifiwe. So one way ya kuondoa enmity, one way ya kuondoa enmity ni hii. One, umekerwa na mtu, go and tell him or her. Na kuna shida ingine inakuanga hapa Uchingi. Shida ingine inakuanga hapa ni once you approach someone, kuja tena. Once you approach someone, unataka kumwambia ya kwamba ulinikera mahali, the language you use also matters. The language you use also matters. Kwa sababu sisi, remember we are learning about having Christ likeness. We are learning about the Christ characters. Bwana asifiwe. Unapokuta mtu ukitaka kumkosoa na kumwambia ulinikera mahali, mind your language. Unaweza enda ushawahi ona mtu mgonjwa na anakunywa dawa sinamumaliza. Mimi si huku Kiganjo ni sawa hiona mtu. Nyinyi hamkukuta dawa ilikuwa inaitwa quinine. Quinine mimi niliikunywa. Hata wewe uliikunywa masi. Hii quinine later on ilikuwa iliondolewa kwa market kwa sababu ilijulikana ya kwamba iko na a very bad acidity. Sasa kuna mtu aliikunywa pale kwa Kiganjo, na ule mtu alikuwa anafanya kazi BAT. Akaikunywa ikamlipua mwili mzima. Badala imponye ilileta maripushi, ikamlipua mwili mzima, ikamtoa ngozi. Within a fraction of a minute akakufa. Then kuna vile unaweza enda kuleta suluhu uharibu kabisa. Bwana asifiwe. So wakati ambapo unaenda kukuta yule mtu aliyekukwaza, first mind your language. Sisi ambao tumeokoka hatuyuko kama wana wa ulimwengu. Wana wa ulimwengu wanaambiananga maneno mabaya wakati ambapo wanarekebishana. Wanaambiananga, we ngwiraga wi ng'ombe we. Urathire kuga haria mbere ati nĩndarĩire mbia. That is the language. We nakuambianga wewe ni ng'ombe. Wakati ambapo ulienda kuambia watu pale ati nilikula pesa, ulikuwa unataka wanifanyie nini? After that nawe wanyitirie ũguo. Lakini ujue the language sio mzuri. Amemuita ng'ombe. Lakini hata kama imeleta solution, that language was not good. Amen. Sasa wewe, wakati huyu alinikosea, nilienda kumwambia kaka kanua gaku rĩ. Hii mdomo yako. Guy. Hapana, mind your language. Unaweza kwenda kurekebisha uharibu kabisa. Bwana asifiwe. Hata wakati ambapo unarekebisha mtu, don't mind hata kukunywa kikombe ya chai na yeye. Si hiyo ni sawa? Umwambie keti chini. By the way, nimekumisi sana, umepotea sana. Isipokuwa mahali fulani nilisikia kama hapakwenda mzuri. Mtu mwenye amekunywa kikombe ya chai lazima arudi chini, akwambie, oh God, forgive me. Si umerekebisha already? Bwana asifiwe. Lakini wewe unakosewa, kitu ya kwanza unanuna for 3 months. Kitu ya pili unakuja kumuita mkora, mwizi, Backbiter. Hiyo haitaponya, itaharibu zaidi. Thank you. Are we together? Are you getting something? Amen. Na wakati wangu ni kama umeisha. Masi kidogo tu. Masi kidogo. Wakati wa maswali ikikuja nitakupatia. Amen. Hallelujah. Praise Jesus. Are you getting something? Hebu nione yule mtu goja. Hebu nione yule mtu alienda kurekebisha mahali akaenda na language mbaya. Ni nani kati yenu? Mwahonoka. Mwahonoka, mwahonoka rimwe.
Ebaya, sasa hii msikatae. Sio tamu lakini msikatae, si ndio? Hebu nione yule mtu ambaye ako na neighbor na hawaongeleshani. Maseni mmoja. Ninaona mwingine anafanya hivi, anataka kuchukua lakini anafanya hivi. Bwana asifiwe. Sasa sikiza hii. Tusome na wewe hii. Mwenye ambaye wenye tupigie wenye wamechukua makofi, mkono juu. Tuwapigie makofi vizuri. Unaona wewe haukuchukua. Wewe ndio kabisa kabisa hamuongelesanangi. The opposite is true. Now let me tell you, let us read this together. Watch yourself. If your brother or sister sinned against you, rebuke them. That is your responsibility. Go. Enda kwake. Umwambie ulinikosea. Unikosea. Enda. It is your responsibility. Kwa sababu ukikaa bila kumwambia, hiyo kitu itazidi kukumaliza. Na unajua ni heri nisiende kwa ingine. Ni heri nisiende kwa ingi. Wakati ambapo haujasamehea mtu, do you think unaweza mbariki? Unaweza mbariki? Hata ukisema Mungu mbariki, si hiyo ni ya hypocrisy? Na nikuulize swali lingine unijibu. Wakati ambapo hujasamehea mtu, unaweza taka afaulu? Bwana asifiwe. Na wakati ambapo hautaki afaulu, unajua wewe sasa hiyo ombi ya kutotaka afaulu inakuanga opposite. Wakati ambapo hujasamehea mtu na unataka asifaulu, aanguke, sasa hapo ndio huanga anafanya nini? Anafanikiwa. Na wewe unabaki nyuma. Nilipoanza kuuza tumashamba, kuna mtu wetu mmoja alisema sitauza, na akasema ya kwamba amesema sitauza by fire by force, na akaonekana kwa hizo mashamba usiku. Sasa usiku alikuwa ameenda kujifunza nyimbo, alikuwa ameenda kuomba nibarikiwe. Bwana asifiwe. Si mumeelewa? Amen. Na mimi nikasema Mungu utanibariki. Nikakuja hapa, usicheze na nguvu ya maombi. Nikakuja hapa nikasema chochote kimepangwa katika giza nimekipangua. Chochote kimenenwa katika giza nimesema hakitafaulu. Maneno machafu yote nimeyagusa chini, nimeyakanyanga. Nikaanza kuyakanyanga. Bwana asifiwe. Na huyu ambaye anatumika kama agent nimemkomboa kwa nguvu za masetani na ni wetu. Amen. Leo hii hiyo mashamba, sio shamba ni kuisha inaisha. Alisema sitauza. Leo hii hiyo shamba ni kuisha inaisha. Kama unanunua ukuje haraka. Kama unanunua fanya nini? Ukuje haraka. Are we together? Alisema haitafanya nini? Haitauzwa. Tangu aseme hivyo, simeuzwa kama zingine tatu. Hey! Bwana asifiwe. Na Biblia inasema nifanye nini? Nimsamehe. Nisimuombee ya kwamba watoto wake waanguke. Nisimuombee ya kwamba watoto wake wakunywe pombe. Biblia imesema nimsamehe. Are we together? Amnaye kutupia mawe, anaye kunena, ambaye ni adui yako. Biblia inasema ya kwamba go to her, go to him, rebuke and forgive.